Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Haji, ni mtangazaji kutoka Sambawi TV ambayo tunapatikana online, na leo tupo na mkurugenzi wa Muhammadia Foundation ambao muda mfupi uliopita tumetoka kuona mashindano makubwa yaliyofanywa na taasisi hii ya Muhammadia chini ya mkurugenzi wake kakaangu Muzamir bin Omar wa Kijungu. Na mimi alhamdulillah kutoka Sambawi, lakini nimebahatika kupata t-shirt ya Muhammadia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tumeona mashindano makubwa ambayo yameandaliwa ya vijana kutoka katika mashule mbalimbali. Nini lengo na nini shabaha ya kuandaa mashindano haya?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeandaa mashindano haya kwa lengo kubwa la kuwapima vijana mbalimbali ambao wanasoma katika shule mbalimbali, lakini pia nyumbani wana madrasa zao. Lengo ni kuwapima wale ambao bado hawajafikia level kubwa, na wao waweze kupata nguvu zaidi katika kujiendeleza katika kuhifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kushiriki mashindano makubwa zaidi na ikiwezekana wafike kimataifa.
Hapo hapo tumeona Muhammadia tangu taasisi hii imeanzishwa imekuwa na matukio mengi mbalimbali, mayatima, tumeona mara kadhaa ikidili na wajane, watoto wa madarisi. Muhammadia kama Muhammadia, nini lengo lake? Yani hii taasisi kazi zake ni zipi na ina malengo gani ya kuihudumia jamii?
Muhammadia Islamic Foundation imeanzishwa kwa lengo kubwa la kuwasaidia watoto yatima katika upande wao wa masomo katika mashule mbalimbali ya msingi na sekondari. Ndio hiyo ndio lengo kubwa kabisa ambalo taasisi hii imeanzishwa kwa sababu hiyo. Wengi wanawasaidia watoto hawa, lakini wanasubiri mpaka vipindi vile maalumu, wengine wanasubiri mpaka Ramadhani, lakini sisi tuko kipindi chote, na ndio maana kila wakati tukikaa muda mchache unakuta tumefanya tukio, kwa sababu watu wanaohitaji ni wapo wengi na wanahitaji kwa muda wote waweze kusaidiwa. Kwa Muhammadia Islamic Foundation imekuja kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji kwa nyakati zote bila kusubiria kwamba mwezi mtukufu ufike ndio tuwafuturishe. Hapana, sisi nyakati zote tumekuja katika kuwasapoti kupitia wadau mbalimbali ambao wanaona zile juhudi zetu na wanatusapoti kwa namna moja ama nyingine.
Nini wito wako kwa jamii na kwa wadau mbalimbali katika kuisapoti Muhammadia katika kufanikisha majambo haya ambayo mna malengo nayo?
Wito wangu mimi ni waombe wadau mbalimbali kujitokeza katika kuungana nasi kwa namna moja ama nyingine ili kufanikisha kuwasaidia wale ambao wana uhitaji kwa kipindi ambacho vyote ambavyo wanahitaji. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wenye nafasi ya kuweza kusapoti waje kutusapoti, wanaweza kushirikiana na sisi waje, kwa sababu pia katika Muhammadia Islamic Foundation kuna wanachama wapo, na sasa hivi alhamdulillah tuna wanachama takriban 25 ambao hawa kila mwisho wa mwezi kuna percent ndogo tu wanatoa kwa lengo la kununua vifaa vya mashule kisha kuvikusanya kisha kuwapelekea katika mashule mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia Mwenyezi Mungu akijalia basi na nje na Dar es Salaam tutakuwa tunafika.
Sasa kama ulivyosema, mna malengo makubwa hadi ya nje ya Dar es Salaam kujulikana. Watu ambao wako nje ya Dar es Salaam, watu ambao wako maeneo mbalimbali, wakitaka kukufikia wanakupataje? Mawasiliano ya Muhammadia yakoje? Namba zenu za simu, kama mpo kwenye mitandao ya kijamii watu wanawapataje, hasa hususan watu ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Muhammadia Islamic Foundation kwa sasa hivi inapatikana Mabibo, Dar es Salaam, ndio inakopatikana, mkabara na kituo cha polisi cha Mpakani, shule ya msingi. Pale ukifika basi ni karibu kabisa na ilipokuwa Muhammadia Islamic Foundation. Lakini tunatarajia kuwa na ofisi Mwenyezi Mungu akipenda, baada ya kipindi hiki cha uchaguzi, kuwa na ofisi katika kata ya Manzese, kwa sababu kuna eneo tumelipewa lakini linahitaji ukarabati. Kwa hiyo hivyo bado hatujaanza kuomba nguvu katika kukarabati ili kuwa na ofisi ya kutulia na kuweza kufanya harakati zetu zote. Lakini pia kwa wale wengine ambao wanatuhitaji, basi namba zetu za simu wanaziona hapo ambazo zinapita katika runinga, basi wao wakitupigia moja kwa moja watatupata, na chochote wanachotaka kujua kuhusiana na taasisi basi pia wakiuliza watajibiwa.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na niwatakie kila la kheri katika kazi za Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa, lakini pia kama tunazungumza na jamii Muhammadia, kama mlivyosikia mkurugenzi wetu hapa Muzamir bin Omar wa Kijungu ambaye ndio mkurugenzi na mtendaji mkuu wa Muhammadia ametoka kutueleza mambo mengi. Kwa hiyo wadau mbalimbali, wahisani mbalimbali, basi kama alivyosema Tujitahidi kwa kuwaunga mkono, tujitahidi kuwasapoti Muhammadia ili waweze kufikia malengo ya kuinua vijana wetu hasa wa Kiislamu katika masuala mbalimbali. Hii ni Sambawi TV na leo tulikuwa na mkurugenzi wetu. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.